Mchungaji Aseri Ulomi amewasalimia sana, anawapenda sana.
Mhm. Mm. Amen.
Amenitumia message inayosema alikuwa analala anatufikiria, akaniambia anaenda kanisani, lakini Jumapili ijayo anataka kuja kutusalimia. Wangapi wanapenda mchungaji Aseri Ulomi? Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Aseri Ulomi. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutakuwa naye mahali hapa. Mungu abariki sana shujaa, karibu sana ndugu yangu mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu Ijumaa tulikuwa na ibada ya church order. Nilikuwa nimeomba Bwana kwamba nirudie Ijumaa au Jumapili. Sababu ya kuomba kurudia Jumapili ni kwa sababu Ijumaa tuna kazi nyingi sana, hatuwezagi kuja kwenye maombi. Kwa hiyo nikawa nimemwomba Bwana ajalie nifanye Jumapili kwa sababu nilisikia msisitizo mkali mno baada ya ibada ya Ijumaa kurudishwa irudiwe tena. Pamoja na Biblia sema hii kanda icheze, lakini nilisikia nikiambiwa irudie tena. Nikamwambia naomba basi tutafanya Jumapili ijayo. Sikujibiwa, kumbe kulikuwa na ujumbe mwingine ulikuwa unakuja. Kwa hiyo naomba tangazo kwenu na maombi kwenu ile Jumapili ya Mungu akituweke ile nyingine.
Mm.
Najua tutakuwepo kwa sababu tumaahidiwa nyakuo. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Tutacheza utaratibu wa kanisa.
Amen.
Nabii anasema kwenye ule utaratibu wa kanisa tukifuata anavyonena ndipo Mungu anatuma roho ya upendo.
Amen.
Kama tufuate anavyonena, hatumi roho ya nini? Ehe, sawa, good. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niache hapo tuweze kuendelea somo letu kwa siku ya leo. Wangapi walibarikiwa na siku ya Jumapili?
Amen.
Kama ulibarikiwa piga makofi kwa Bwana. Amen. Wangapi walibarikiwa wale waliokuwepo na ibada ya Ijumaa?
Amen.
Mungu abariki sana. Amen. Nasikitika simuone ndugu yangu Johnson, sijui nini maskini kimempata kwa siku ya leo. Okay.
Amen.
Haya. Tuendee maandiko Psalm
Zaburi
18 verse 24.
18 mstari wa 24.
1 and 2 Timothy chapter 4 verse 12.
Timotheo wa pili,
1 First Timothy
Timotheo wa kwanza
chapter 4 verse 12.
4:12.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili,
12 verse 3.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 3.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa maombi. Bwana wetu wa thamani, mchungaji wetu, Mungu wetu, Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa jua lako la kiungu. Kuna jua hili ambalo linaenda kama ulivyoliweka liwepo, alafu kuna jua la kiungu ambalo Bwana, ili jua la kiungu ni ile nuru ya Mungu ambayo inaitwa nguzo ya moto, iko pamoja nasi ikiangalia nyakati na majira, ikisoma kila kitu Bwana, na ni wewe ile jana, leo na hata milele. Sifa na utukufu zikurudie, Mtakatifu uliye juu. Bwana Mungu, ninaomba wale ambao unajua ni wakaidi na wajeuri wako mbele ya macho yako, huenda ni nani, huenda ni mimi, sijui, lakini nachoomba Bwana, naomba Bwana utawajalia kupiga hatua nyingine kukurudia ya kukutumikia. Maadamu hawatapiga, ninaamini wewe umemaanisha ulichonena, kama ulivyomwambia Adamu, kila matunda ya mti ujuao mema na mabaya, kufa utakufa. Adamu alipogusa, Adamu alipokula, kufa alikufa, na watu wanaendelea kufa. Wewe utimiza neno lako kama nabii anavyonena. Mungu abadilishi nia yake kuhusu neno lake. Ye analikumbuka baraka zake, pia anakumbuka na laana zake. Baba yetu, ninaomba jalia asiyekutana na laana, bali jalia wote wakawepo kwenye ule unyakuo. Baba yetu, tunakupenda kwa ibada ya jeuzi ya jana na kutegemea wewe kama nilivyokuomba na asubuhi ya leo. Na kushukuru kwa wale waliofika kwa uwepo wako waliokuwa mahali hapa Bwana, na shuhuda zao na shukrani zao mbele zako uliziona. Naomba Bwana, hebu nawe timiza upande wa pili. Ulisema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea Na kuomba nitaiponya taifa lao, nitaponya nchi yao, nitawaponya. Mungu, ninaomba ukatimize upande wa pili kama ahadi zako zinavyosema. Baba yetu, uponyaji wenyewe ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Kutuponya taifa letu ni kuponya taifa hili lilokuwa liangamie. Mungu, liuishwe, livae kutokuharibika, liende nyumbani. Baba yetu Mfalme na Bwana wetu na Mwokozi, bariki usomaji wa neno, bariki mtafsiri, bariki mhubiri. Mungu, wewe ndiye mhubiri mzuri unayechunguza mioyo, unayeganga mioyo. Mponye yule dada aliye mgonjwa, yule ambaye mkuki wa adui umo katika tumbo lake. Bwana, wewe ni Elohim.
Amen.
Bwana, ulipigwa mmoja kwenye chembe ya moyo, askari katili kuhakikisha kwamba upo hai ama haupo hai.
Amen.
Yule askari alipoupiga hakuona umepepesuka, hakuona umesema ash, hakuona umefanya chochote. Ulipigwa mahali ambapo tungepigwa, ulinyanyaswa mahali ambapo tungenyanyaswa, ulipigwa mahali ambapo tungeonewa, na kwa kupigwa kwako tumepona.
Amen. Thank you, Lord. Amen.
Na wote walio na mwiba wa adui, wote walio na mkuki wa adui, kwa kupigwa kwako tumepona asubuhi ya leo.
Amen.
Tunakushukuru, tunasema asante Mfalme. Na wale ambao adui alikuwa amefikiria amewaiba, amewafikisha kwenye makorongo, amefikiria amepata washirika, amefikiria amepata wafanyakazi, akifikiria amepata watu wa kwenda kuwatumisha.
Hallelujah. Glory. Thank you, Lord. Hallelujah.
Devil, get out!
Amen.
Waachie wana wa Mungu shetani, wache warudi kwenye nyumba ya Mungu, wache wakamtumikia Mungu wao.
Amen.
Shetani, ondoa mguu wao kwenye familia zao.
Amen. Glory.
Shetani, ondoa mguu wao kwenye wanyama wao. Shetani, ondoa mguu wao kwenye mioyo yao. Kuanzia sasa, shetani huna haki yoyote, kwa kuwa damu ya Yesu Kristo inanena mema juu yao.
Amen.
Baba, naomba bariki usomaji wa neno, kwa kuwa tuomba ni katika jina la thamani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Jesus, hallelujah. Amen.
Amen.
Glory.
Amen. God bless you. Church say amen.
Kanisa sema Amina.
Psalm 18 verse 24.
Zaburi 18:24.
Okay. Therefore hath the Lord recompensed me according to my righteousness, according to the cleanse of my hand is eyesight.
Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake.
We Bwana atakulipa sawasawa na usafi wa nini? Wa mikono yako.
Amen.
Leo na somo gumu. Eh? Hii mikono hii. 2 Corinthians chapter 12 verse 3.
Wakorintho wa pili 12.
But I fear lest by any means and the serpent backward ever thought his subject, so your mind should be corrupted from the simplicity that in Christ.
Amen. Second Corinthians
Lakini
1, okay, 1 6.
verse 12 verse 3.
Amen.
Anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyodanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha usafi kwa Kristo.
Amen. Hallelujah.
Hili la kihindi sana. Hili la kihindi sana.
Amen.
Namaliza la mwisho. La mwisho Second Timothy chapter 4 verse 12.
Timotheo wa pili,
Second, nani? First Timothy chapter 4 verse 12.
Timotheo wa kwanza 4:12.
Let no man be despise thy youth, but do an example of the believer in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity.
Wow. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
You may be seated for the word. God bless you for the word.
Kaeni kwa muda na ongeze baraka somo kwa neno lake.
Nataka kusoma Kiswahili.
Amina.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Daudi kule anasema hivi, jina la Bwana libarikiwe. Daudi anasema hivi, ngoja nisikosee. Oh my God. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mikono, nabii amehubiri hapa, lakini ukiutafuta ujumbe wa usafi wa roho, jina la Bwana libarikiwe, huwezi ukaupata. Lakini mimi ninao hapa. Nabii anasema inside the message, kuna ujumbe ndani ya ujumbe.
Ndani ya ujumbe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mikono yetu inabeba mambo. Mikono yetu ina nini? Inabeba vitu. Sawa jamani?
Amina.
Na mikono hiyo sio safi mbele za Bwana. Kama kuna vitu umebeba huko long time years ago,
Miaka mingi iliyopita.
ukumbuke kwamba bado ile mikono sio safi mbele za Bwana. Kama mikono inapiga watoto wa Mungu, ili ni jinga hili. Ujue hiyo mikono sio safi mbele za nani?
Ya Mungu.
Kama hiyo mikono inalaani watoto wa Mungu, ujue hiyo mikono sio safi mbele za. Kuna mikono mingine ya kiuchawi. Labda niseme lugha hii, na itabidi nije hapa nije nihubiri ujumbe unaoitwa wachawi ambao Branham alihubiri, lakini ukutafuta huko utauona. Lakini kuna ujumbe ndani ya nini? Jina la barikiwe. Kuna mikono mingine ya nini? Ya uchawi. Wachawi kabisa. Mtu mchawi akikusalimia mzee Gerard, wewe ndio na ule kijana wangu wa miaka 18. Mimi na kijana miaka 18. Hebu kijana miaka 18 asimame. Ule kijana wangu, makofi kwa ajili ya kijana miaka 18. Huyo ndio kijana wangu wa miaka 18, hajazidi. Mzee, naamini ukisalimia na mkono wa kichawi unasikiaje mzee?
Kesho.
Good. Ningesema mimi nasema mchungaji unaanza vituko. Na yeyote ambaye amekutana anaweza akawa na Biblia kubwa na kitabu cha nyimbo, lakini ila anakusalimia tunasikia short. Sasa short hakuna electric.
Hakuna umeme.
Siko na mahali waya ulikochibuka.
Amen.
Si ndio jamani? Inakuwaje anasalimia napata short mpaka huku? Na huyu ni ndugu. Kuna shida gani? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna shida? Kwa hiyo mikono ya wengi si safi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza tukaliangalia ile wakati wa Paulo, wakati wa mitume. Mitume walipokuwa hapa, kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elima. Mikono yake haikuwa nini?
Safi.
Lakini mikono ya Petro inaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Petro anamwekea mtu mikono, anapokea roho nini? Takatifu. Na leo tuna watu wana mikono nao wanataka kuigiza mahali pa Elima, wanataka kuigiza mahali pa Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Wanataka mikono yao wateke nazo baraka. Haiteki baraka, hachukui baraka yako. Akija kile kitoto kinasema this is dangerous.
Hii ni hatari.
This is dangerous.
Hiyo ni hatari.
Elima alimwambia Petro, nina kifurushi cha hela hapa, teni teni, ready ready, item inasoma, naomba nikupe hiki kifurushi.
Niuzie hicho.
Haleluya, uniuzie hicho Huo mkono. Kwa lugha nyingine niuzie huo nini? Huo mkono unaowekea watu mikono wanapata roho, unaowekea watu mkono wanapata uponyaji, ili na mimi nitende hii kazi. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Petro akijaa roho, Petro akamwambia huna fungu, huna sehemu, una nyongo, fedha yako ipotelee mbali.
Amen.
Hao watu tunakutana nao face to face,
Uso kwa uso.
lakini haleluya, mikono yao si safi.
Amen.
Mikono yao sio nini?
Safi.
Kama mikono sio safi, hata na maisha sio nini? Ahe. Sasa tumsikie nabii yetu anasemaje juu ya watu kama hao.
Amen.
Leo utatambua. Jina la Bwana libarikiwe. Tuende kwenye roho zinazoshawishi. Kifungu cha 90. Tumsikilize nabii. Wangapi wanaamini nabii? Kwa hiyo nikishikia hivi unaamini nabii huyu?
Amen.
Sawa. Kubaliani hivyo. Ndio maana nataja ili na ukiwa nyumbani kwako kufanya prediction. Amongst a lot of people we find where emotions
Miongoni mwa watu wengi tunaona mahali ambapo michangamko au mihemko na kadhalika,
and so forth, they become total and backbitings
kuna kuwepo na kupayuka payuka na kusengenyana
and all kind of ungodly things, brother,
na kila namna ya mambo yasiyo ya kiungu. Ndugu,
that sulfuric acid in the church.
Ndugu, hiyo ni asidi ya sulfuric kanisani,
It is demon power, spirit of men and women who get among one another.
ni nguvu za kipepo, roho za wanaume na wanawake zinazoshirikiana mmoja kwa mwingine.
Shaona michangamko akimjia huyu, haleluya, kwa sababu roho iliyo ndani yake ya masengenyo, na hapa iko roho ya nini? Kwa hiyo huyu atamchangamkia. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Hii ni roho ambayo inaleta anasema sulfuric acid ambayo ikija kanisani kuing'oa ni ngumu.
Amen.
Hii inaua roho, hii inakuondolea roho, alafu inabaki tu ni sumu. Yaani kinachobaki ni nini?
Sumu.
Sumu. It is demon power, spirit of men and women who get among one another
Roho za wanaume na wanawake zinazoshirikiana mmoja kwa mwingine
and try to push off, say
na kujaribu kusukumia mbali kusema jambo hili si sawa.
this is not right. Yaani kila ninaponena pale roho inamnenea huko ndani, anasema hiki sio nini?
Sawa.
Hiki sio ujumbe. Hiki sio Mungu. Hiki wala nabii hajanena. Sitaki kusikia habari za vitu kama hivi. Kinachomfanya ananena hivyo nini? Jina la barikiwe. Ni ile asidi ya masengenyo iliyomkalia.
Amen.
Mungu na masengenyo hapatani. Sio kwamba utaota ndoto, kuota utaota, lakini ndoto zako sio thibitisho na roho. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ndani una acid. Sawa? And this is not right, and that is not right.
Hili si sawa. Na lile si sawa.
If you will cast it down,
Kama ukilifuatilia
9 times out of 10, it is the very person make the star.
mara 9 kwa 10 ni mtu huyo huyo anayechochea watu
That is not amen.
ambaye hayuko sawa.
Kwa lazima pana mtu fulani mchochezi. Hiki sio sawa. Yeye kwake kila kitu ni nini?
Sio sawa.
Ngoja nikupe siri. Ukikutana na mtu kama huyu anayekwambia hiki kitu sio nini, sisi hatujaitwa kujua hiki ni sawa na hiki sio sawa. Ila tai kimpelekea udongo hata kula.
Amen.
Tai ukipika ugali ukimpelekea hata fanya nini?
Takula.
Tai ukipika pilau ukimpelekea hata fanya nini?
Tai anakula nyama.
Mm.
Kwa hiyo muamini, mpelekee nini? Neno. Ukishakuta kuna watu wanaokaa wanaanza kusema hiki sio, hiki sio, na mimi nakwambia huyo mtu amechochewa na hiyo, ana roho ya shetani, mikono yake sio nini?
Sawa.
Safi, na mwili wake sio nini?
Ndio.
Safi. Sawa jamani, kuna amina hapo kweli?
Amina. Amen.
Unalipata?
Amen.
Aha. God has discourse among brethren.
Mungu huchukia matengano miongoni mwa ndugu.
Be reverent, be holy, love God, stand by him.
Mungu anachukia mafarakano kati ya ndugu. Iweni wenye uchaji, iweni watakatifu, mpendeni Mungu.
Mungu anachukia alafu anayesababisha mafarakano. Siku moja nitaonyesha kwenye ujumbe wa Branham na Biblia nini kinampataga.
Mm.
Sawa jamani? Mungu anachukia faraka. Usipande mbegu ya fitina. Nitarudi kwenye Mithali 6. Apandaye mbegu za fitina kati ya miguu iliyo mepesi kumwaga nini? Aha, aha, sasa hapo patamu. Sasa nataka ukamalizia mwenyewe hiyo mistari ili kikuchibue nini?
Sasa.
Ikuchibue vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anachukia faraka. Usinene neno litakalomkosesha. Biblia inasema atakaye muudhi au kumkosesha mmoja wapo ya hao wadogo wanaoniabudu mimi atafungiwa jiwe na kutoza katika kilindi. Kwa hiyo wako malaika tayari walio na jiwe na kamba. Unapomkosesha mmoja wapo, huyo unayeona huyu sie, huyo ndiye. Huyo unayeona huyu sie, huyo ndiye.
Amen.
Yule usiyemdhania huyo ndiye. Yule asiona anafaa. Maana kuna watu unaweza kwa point ukasema, hata wachungaji sema mchungaji huyu anafaa, huyu anafaa. Kuna wakupewa heshima na kuna ambao wapewa nini? Aha, yule asiyepewa huyo ndiye.
Amen.
Jina barikiwe. Yule asiyeona kabisa afanye nini?
Amina.
Hafai. Jihadhari na kuleta roho ya farakano, kwa sababu ukipanda farakano unaenda kuikuta nyumbani kwako.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja anamfahamu, yeye kazi yake ni kupanda farakano, lakini farakano kwake haziishi.
Mm. Yes, sir.
Ogopa farakano, kimbia nini? Farakano. Na kama umepandiwa roho ya farakano, hakikisha mikono yako ni safi, katubu na uhakikishe hiyo roho imefanya nini? Imekutoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anapenda uishi msafi. Si kazi yako kujua yukweje, ila si kazi yako kusema huyu hiki na hiki si sawa. Haya, mshtaki wa ndugu zetu nani?
Ibilisi.
Kazi ya shetani kusemaje? Hiki si, hiki si, ngurumo saba si, Roho Mtakatifu si, majuma 70 si, mihuri saba si, watu kuwa roho si, watu kushangilia si.
Sawa. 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 Sawa.
Hiyo ndio kazi ya shetani. Kila kimoja sio nini?
Sawa.
And as alone as you now, your life is diving up with the Bible,
Amen. Shika na mradi unajua maisha yako yanaambatana na Biblia,
with purity of hate,
ukiwa mwenye moyo msafi,
purity of thoughts, love towards your brother.
usafi wa mawazo, upendo kwa ndugu yako.
Usiwe na mawazo mabaya dhidi ya ndugu yako.
Mm.
Kama yuko makosa, kama yuko nini, usimseme, usiwe na mawazo juu yako.
Mm. Mm.
Neno nakwambia mwendee. Neno nakwambia fanya nini?
Mwende.
Mwendee. Amekukwaza, mwendee.
Mm.
Mwambie unachokifanya kinanikwaza. Hebu nionyeshe hicho kitu kulingana na neno. Kwa nini unafanya hivi? Na kama ni mnyofu atakwambia dada au ndugu, naomba nisamehe kwa leo. Nipe muda tuombe. Alafu nitakujibu swali lako siku fulani.
Mm.
Kwa sababu sasa ile umekuja sio na ICD.
Mm.
Hawezi akakujibu ukiwa na sumu.
Akikujibu ile sumu mtaanza kupigana, hamtaelewana. Na usijibu swali kwa saa ile. Ni wewe umefuatwa, ni mimi umenifuata, usimjibu kwa saa ile. Hata Branham alikuwa jibu kwa saa ile. Alikwambia nipe muda tufanye nini? Tukaombe kwa pamoja. Halafu maswali tuweze Mungu ajaye. Kwa sababu mtu anakuja na ile sumu, anataka saa ile ile umjibu. Na yeye amepanga akinijibu hivi na mimi namjibu hivi. Kwa hiyo ni kazi ya kutema nini? Sumu. Sulfuric acid. Sawa jamani? Hebu tutunze jambo hili. Hebu tufanye nini?
Tunze jambo hilo.
Purity of thought, love toward your brother.
Usafi wa mawazo, upendo kwa ndugu yako,
Trying your best to uphold the kingdom of God.
ukijaribu vizuri uwezavyo kujenga ufalme wa Mungu.
Tumepewa kazi hii dada, ndugu yangu wa thamani. Nataka tuende polepole kujenga ufalme wa Mungu. Nilikuwa nimeomba sana nikitamani kuchange somo hili, Bwana akanipa somo hili. Mbaya akanitamkia jambo baya lililo nitachi roho yangu. Akaniambia, baadaye nitakwambia kidogo.
Come on, come on, come on. Amen.
Mbaya akaniambia kuna kitu kwa mbele ya Biblia hii, mbele ya madhabahu hii, mbele ya mahakama ya Mungu, akaniambia kuna kitu kinachoitwa chachu. Kwa nitafuta nimsukumie jamaa, sukumie yule mwingine, nikamwambia wewe. Sasa nataka tuondoe ile chachu. Kwa sababu hii chachu inamnyima roho. Chachu ni nini? Chachu dogo, Biblia inasema uchachu wa donge. Anafanyaje ili hii chachu iwe? Ndugu, eti neno linasemaje? Wewe ukisoma mahali fulani hili neno unalielewaje? Ngurumo saba unaelewaje? Kumbe ana chachu. Sema mimi yule mtu aliposoma ngurumo saba hakumaanisha hivi unavyoeleza, nilimsikia vingine. Hiyo ndio inaitwa nini?
Cha.
Chachu. Sawa jamani? Tuko pamoja? Tunajaribu kujenga ufalme wa Mungu. Trying your best to uphold the kingdom of God.
Ukijaribu uwezavyo vizuri uwezavyo kujenga ufalme wa Mungu na kufanya mambo haya, ukivaa inayopaswa, ukiishi sawa, ukizungumza sawa, ukienda sehemu zinazofaa,
And doing these things, dressing right, living right, take right, going right places, then you can have all emotion you want to,
ndipo unaweza kuwa na michangamko yote unayotaka kuwa nayo,
and everybody will believe it.
na kila mtu ataamini jambo hilo.
Ukivaa unavaa vizuri, unazungumza vizuri, maisha yako yanasema kwa sauti kubwa kuliko vile unavyotamka,
Kweli.
na watu wataamini jambo hilo. Kwa hiyo sisi mikono yetu ijawa nini? Safi. Kikuta kwa hiyo mikono eti yule na wengine huku wanapodoa, hilo ni tangazo tu, na wengine hata wapodoi, lakini mikono sio nini? Safi.
Amina.
Na Biblia inasema nachelea kama yule nyoka, asije akawadanganya mkawacha usafi wenu kwa Kristo.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Tuko pamoja jamani mpaka hapo?
Amen.
Wangapi wanaweza kulipata hilo?
Amina.
Huenda ukawa kwa namna ya kufundisha. Je, amebarikiwe? Huenda ukawa kwa namna ya kufanya nini?
Fundisha.
Lakini nataka ili lizame katika moyo wako. Na ujue kwamba shetani ni mtu na Mungu ni nani?
Ni mtu.
Shetani ni roho na Mungu ni nini?
Roho.
Kuna roho mbili tu. Hivyo vingine vyote unavyoviita ni uongo. Kuna roho wa Mungu, kuna roho wa shetani. Kama ndani hatendi kazi roho wa Mungu, anatenda kazi roho wa nani? Wa shetani.
Shetani.
Usiseme kuna maroho. Biblia inasema kuna roho hizi mbili.
Mbili. Amen.
Waebrania mlango wa pili volume 3 paragraph 276. Narudia, kuna roho hizi mbili. Moja roho wa Mungu na moja roho wa nani? Wa shetani. Usiseme kuna maroho. Sema kuna roho wa shetani ama wa nani?
Amen.
Wa Mungu. Now so God was in the beginning,
Sasa kwa hiyo Mungu alikuwako hapo mwanzo,
before there was the light,
kabla ya kuja kwako nuru na nuru yoyote,
before there was ever an atom,
Kabla hakujapata kuwako na atomi yoyote,
before there was ever star,
kabla hakuja kuwapo na nyota,
before there was any visible thing,
kabla hakuja kuwako na kitu chochote kinachoonekana,
God filled all space.
Mungu alijaliza anga lote,
And in that was nothing but purity,
na humo ndani hamkuwamo na kitu ila usafi,
pure love,
upendo msafi,
pure holiness,
utakatifu msafi,
pure righteousness.
haki safi.
It was the Spirit.
Ilikuwa ni Roho.
He covered the whole space all from eternity,
Yeye alifunika anga zima lote kutoka umilele,
where we can fathom it.
ambapo hatuwezi kuliwazia hilo.
It goes beyond anything that we could imagine.
Limezidi kitu chochote ambacho tungeweza kuwazia.
Kwa hiyo Mungu kabla hajaumba nuru, kabla Mungu hajafanya chochote, jamaa barikiwe, anga lote lilikuwa ni upendo.
Amen. Amen.
Anga lote lilikuwa ni utakatifu. Anga lote lilikuwa ni usafi, ikimaanisha ningelifungua kwa Waefeso 2. Mfungo Waefeso 2.
Mm.
Nikitamka utasema a a. Waefeso 2. Tuende pole pole. Dawa kuua pepo ni rahisi.
Mm.
Na leo tunaangalia anga letu, si ndio? Kama anga la Mungu, hapa Mungu hajafanya chochote. Anga lilikuwa nini? Safi. Utakatifu safi, kila kitu
Safi. Safi.
usafi. Waefeso hapa 2 mstari wa 8 kama sitakosea. Oh, okay. Mungu wa mbinguni. Hebu tuanze mstari ule wa sorry, sio na Waefeso 2 nimepata mstari ule wa tuanze wa pili. Biblia inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi nasi tulienenda kati yao tukitimiza katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia watoto wa hasira.
Mm. Mm.
Watoto wa na leo kuna wandugu wa leo kuna wadada wa kuna wahudumu wa kama na hao wengine.
Hasira.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Mm-hmm.
tusiende hapo. Kwa kuwa Mungu ni mwingi wa nini?
Alright.
Mfalme wa anga lile. Kwa hiyo anga letu, kama wewe ni wa hasira, jina la Bwana libarikiwe, bado anga letu lako ni chafu. Sawa jamani? Na wewe mwenyewe ni nini? Sawa jamani?
Mm.
Mbona tuseme amina? Ngoja nirudie hapo juu vizuri. And that was nothing but purity, pure love,
Lakini hakuwa na chochote isipokuwa upendo msafi,
pure holiness,
utakatifu msafi, haki safi.
pure righteousness. It was spirit.
Ilikuwa ni Roho.
Kwa hiyo hii roho iko kwa nani? Iko kwako. My name I Holy Spirit.
Jina langu Roho.
Kwa hiyo kama wewe ni roho, basi anga lako lina roho, lina upendo. Anga lako lina utakatifu. Anga lako lina pure righteousness.
Amen. Haki safi.
Haki safi. Kwa hiyo ni wa haki safi, ni wa upendo. Hivi ndivyo Biblia inavyomaanisha. Lakini kama mpaka leo una hasira ila kukata na msimamo, jamaa ibarikiwe, anga lako ni chafu.
Mm.
Jamaa, tuko pamoja?
Amina.
Tunaweza kuelewana mpaka hapo?
Naam.
Tuendelee 277.
Kifungu cha 277.
Like those that glass,
Ni kama kupitia kwenye darubini.
we could see a hundred and something million years of light is past.
Ni kama kupitia kwenye darubini ile tungeweza kuona umbali wa mwendo wa nuru angani wa miaka milioni 100 na kitu.
Think of it.
Wazia jambo hili.
And 100 million years of light is passed.
Eneo la anga la mwendo wa nuru.
And the light travel about 8,000 miles per second.
Eneo la anga la mwendo wa nuru wa miaka milioni 100, na nuru inaenda mbio za kama maili 8,000 na sekunde moja.
And 100 and million years of light is passed.
Nao mwendo wa nuru wa maili za anga milioni 100, milioni 100.
Just think how many million miles that will be.
Hebu wazia tu hizo zingekuwa ni maili milioni ngapi?
Kwa hiyo anga lako linapaswa lio upendo, anga la umbali wa maili mamilioni. Jamani, tunasoma kwenye ujumbe, wangapi wanaamini jambo hili ni kweli? Anga lako linapaswa leo upendo, umbali wa maili kama mwewe ni roho wa Mungu. Jamani, barikiwe. Anga lako liwe haki, anga lako liwe utakatifu. Yaani anga lako liwe ni umbali wa maili mamilioni na mabilioni huko juu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Just think now 9 million miles that will be.
Hebu wazia tu hilo, hizo zingekuwa ni maili milioni ngapi?
You couldn't even numerate it.
Usingeweza hata kuzihesabu.
You can just take row of nines
Unaweza tu kuchukua safu ya 99
and run it around Jeffersonville,
na kuizungusha Jeffersonville,
and still you are wouldn't have it broke down in mile of mile.
na hata hivyo usingeweza kuziweka katika maili za maili.
Think of it.
Hebu wazia.
Kwa hiyo wewe ulicho anga lako brother.
No.
Sasa naanza kuzungumzia ile lugha ambayo haitawapa shida. Simuonyeshe kwenye Biblia na kuzungumzia ile lugha kwamba tunataka tukifika kwenye anga lako tukute anga lako ni utakatifu, anga lako ni haki, anga lako ni usafi.
Amen. Amina.
Haleluya. Sio unafika kwenye anga lingine, mzee kileo labda nimsimamishe yule kijana miaka 18. Mzee, ukifika anga lenye shida unakutaje? Sema kile unachokikutaga. Sema kelele, vurugu.
Vurugu, kelele,
Je, mzee Kileo, kijana wangu, ili anga ni kwa wasioamini au ili anga ni kwa waaminio?
ili anga ni kwa waaminio.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Ndio maana Mungu amenipa ujumbe.
Amen.
Naenda anga la mwaminio nakuta lina kelele kuliko kwa mlevi, lina vurugu kuliko kwa nani? Lakini Mungu anataka anga letu liwe utakatifu, usafi, upendo. Anga za maili, akasema zunguka hapa Joseph vile ambapo anakaa Branham, jina la Bwana libarikiwe. Akasema huwezi kuwazia habari ya huo utakatifu ulivyo juu, na kila mtu akifika kwenye ile, kuna mahali wakifika kwenye tulikuwa tuna watu walikuwa wanaenda mahali fulani sitapataja, wakasema mbona hapa pana badiliko na tulikotoka, mbona hapa kuna tabia tofauti na tulipotoka, mbona hapa kuna hewa tofauti na tulipo hapa, bila shaka kuna uwepo wa Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Amen.
Niwafungue masikio. Branham akiwa kwenye ile miti ya misrofadi, wakati amebeba ile geleni, jina la Bwana barikiwe, ile babaka aliyompa kile kidumu cha pio. Oh my God.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Alipofika kwenye ile misofali, upepo ukaja kutoka umileleni ukavuma mahali alipokuwa amekaa, akamwambia don't touch you, usiguse vitu vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Utakapokuwa mkubwa, kuna kazi utakayofanya, na unapaswa kila utakapotembea, anga lako atakapofika wakute kuna badiliko la kiungu kwenye anga za anga mpaka oh, I tell you.
Amen. Amina. Amen. Glory. Amen.
Kwa hali shetani anabadilishwa na mazingira, wana wa wasi, shetani ameweka miguu juu yao.
Mkuu wa anga kakalia. Jamani, nasoma ujumbe wake huo.
Amen.
Nimenukuu kwenye Biblia.
Amen.
Japo anathibitisha kwa ujumbe. Kwa hiyo mikono yako kwa mtu ambaye shetani amekalia anga lake si misafi kwa Bwana. Sawa jamani?
Amina.
Sema amina.
Amen.
Oh, I think of it.
Wazia jambo hilo.
And beyond that is still star
Na mbele ya hizo kungali kuna nyota
and planets.
na sayari.
And God before one of them was,
Na Mungu kabla haijakuwako moja hizo,
he was.
yeye alikuwapo.
He was.
Yeye alikuwapo.
Na leo kabla hajawazia hivyo vitu vyote alijua kwenye anga lako kwamba yeye aliyekuwapo, sio hata alikuwapo, jamaa barikiwe, kwamba atakuwepo kwenye anga lako.
Amen.
Geuza hiyo picha, ni kwako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo unaweza ukaona majira tunayoishi. Najua watoto wa Mungu hata ambao mjue Mungu wakipita kambi ya shetani wanajua.
Amen.
Naenda Tanga kule nakutana na kambi za shetani nazijua. Naenda Dar es Salaam kule nakutana na kambi za shetani nazijua. Nikipanda gari lake na alijua ile nakanyaga tu hivi naambia huko kwenye ardhi ya shetani naambia ah, sorry.
Amen.
Sijapanga safari. Sijapanga nini? Ndio hivyo tu inavyokuaga. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa wa anga la Mungu, tembea kwenye anga la ngurumo saba la Mungu linalong'aa, lenye maadili matakatifu, lina usafi, lina upendo.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na injili ni safi, haishikwi na mikono michafu.
Amen.
Ngurumo saba hazishikwi na mikono michafu, na ngurumo saba hazikae kwenye mikono michafu.
Amina. Sawa.
Haleluya! Zinakaa kwenye mikono safi, anga safi la umileleni.
Glory. Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh my, thank you Lord. Kwa hiyo niende kifungu kingine. Maswali na majibu. Je, Waibrania 2:38. Hapa kuna ibada mbili. Kama una ibada za mapepo peleka nje.
Amen. Amen.
Sikiliza. I will say,
Mwasema
will it be just like regular brimstone?
itakuwa tu ni viberiti vya kawaida.
Brother, najua roho ni roho. Huwezi kumlinganisha roho na kitu kingine. Kuna kitu roho ananiambia hujakisema leo. Nampenda aongozapo.
Amina.
Title.
Oh my. Kichwa cha somo langu.
Behold love God.
Uwe mtakatifu, mpende Mungu.
Behold love God.
Uwe mtakatifu, upende Mungu.
Mpende Bwana. Subject.
Somo.
Behold love God if you are citizen of the kingdom of God.
Uwe mtakatifu, umpende Mungu ikiwa wewe ni raia wa ufalme wa Mungu.
Oh, thank you that.
Amen. Asante Mungu kwa hilo.
Yaani kama wewe ni raia wa Mungu, uwe mtakatifu, umpende Mungu. Jamaa ibarikiwe. Inspiration.
Hivyo
We are born of heavenly spirit.
sisi tumezaliwa kwa roho ya kimbinguni.
Na kama umezaliwa kwa roho ya kimbinguni, jamaa ibarikiwe. Anga lako lote ni mtakatifu.
Amen.
Wagonjwa wakipita kwenye utakatifu, ugonjwa unafanya nini?
Kwisha.
Watu wenye mapepo wakifika kwenye anga la utakatifu, mapepo yanafanya nini?
Kwisha.
Ah, ndio maana anga la Petro. Haleluya. Ah, wagonjwa walikuwa wanapangwa, magonjwa yote anafanya nini?
Anapona.
Eh?
Sure.
Haleluya.
Amen.
Petro anakuja na anga lake, anafika, anaenda kuabudu, anakutana na kiwete tangu kuzaliwa. Anga lake ni la uponyaji, ni utakatifu na upendo,
Amen.
Amen.
sio fedha wala dhahabu.
Sawa.
Tulicho nacho ni upendo.
Amen.
Amen.
Huu ni mzao wa Ibrahimu, hapaswi kushikiliwa na shetani.
Amen.
Hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho tutazame.
Amen.
Amina.
Anga linahitaji uponyaji.
Amen.
Alipomtazama kuhitaji maombi kwa jina la Yesu. Stand up, walk in the light.
Inuka na uende.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay.
Amen.
Brother Branham say, you say will be just like regular brimstone.
Na anasema, amen. Nafikiri nasema nawazia takuwa ni viberiti vya kawaida.
I believe it will be a million times worse than that.
Naamini itakuwa mara milioni nyingi kuliko hivyo. Naamini ungeweza kusimulia,
I believe you could describe it by fire,
uweze kusimulia kwa moto,
by little fire.
kwa moto wa kawaida.
The only reason it put by fire,
Na sababu ya pekee ya kutumiwa kwa moto
that fire is the most conversation thing that we have.
ni kuwa moto ndicho kitu kiteketezacho zaidi kuliko tulicho nacho.
It absolutely comes
Amen. Huteketeza kabisa
and destroy everything.
Glory to God.
na kuangamiza kila kitu.
Amen.
Fire does will then it will be there.
Moto hufanya hivyo. Vema basi itakuwa ndani humo.
But you all have our soul that all have to be punished not the same kind.
Utakuwa na nafsi itakayohukumiwa katika aina fulani ya.
Kuna nafsi fulani itakayohukumiwa na moto kazi yake ni kuteketeza dhambi, kuteketeza kila takataka. Kwa hiyo na Mungu wetu ni moto ulao, moto ambao unachoma dhahabu, dhahabu haiungui, moto ambao unachoma dhambi na dhambi inateketea. Na huyu Mungu ukiwa kwake ni Mungu anayechoma visiwezi zote, anayechoma takataka zote, anayechoma masengenyo yote, anayeondoa uovu wote.
Yes, sir.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Hallelujah.
Moto uchoma kuni, lakini moto hauchomi jiwe. Jiwe haliungui. Na wewe ukiwa jiwe, ninyi ni